Gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Cheki
Mimi
ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki.
Cheki, si utanitumia hizo picha. Sahi tu.
Kuna zingine wapiga?
Haya, Alan.
Nimepiga sahi za
Alan.
Eh?
1, 2, 3, action.
Ati?
Action.
Oh. Yeah, what's up my people? Welcome to the Take On Podcast. Na leo nasema nini?
Leo.
Hata sijui nasema nini. Leo tuko na wasanii. Mmoja tu ndo msanii.
Sasa umesema wasanii.
Oh, hiyo jina hiyo Y imetoka kwa kimakosa.
Na wewe pia ni msanii.
Pia mimi ni msanii.
Nilikuwa msanii high school.
Wewe ni msanii wa nini?
High school.
Msanii wa nini? Shida si kwa msanii, shida ni msanii wa nini?
By the way, unajua pia mimi high school nimekuwa msanii.
But hapo high school kila mtu anakuwa msanii.
So, Yeah, that's
But high school kila mtu anakuwa msanii. Hiyo ni ukweli.
True.
Ni ukweli.
Before ujue unaweza fanya nini kwa maisha, unaona unaweza kuwa msanii mkali sana.
Sana.
Shida ni vitu unaimba.
Alafu unajua ukishafikanga high school ndo unajua huwezi kuwa doctor. Usha realize hiyo kitu?
Ukiingianga high school
Ukimaliza.
Ukiingianga tu high school.
Ukishaingia unaona hiyo dream hiyo, mimi ni daktari.
Form one, si ndio?
Biology unaichapa, biology unaleta vitu rahisi unaichapa. Lakini unafikanga form 2 unajiuliza na hata kuosha OC.
Kwanza hapo ndo sasa unaanzanga kukua mgonjwa. Ndio una realize kumbe sikuwa nataka kuwa daktari.
Nilikuwa nataka kuwa patient. Lakini sijuangi mbona tukishafikanga form 2 ndio hizi vitu zinaanza kuchange. Ukiwa form 1 tu unakuanga tu sawa, as in
Okay, form 1 vitu ni easy.
Nikaa tu baby class.
Yeah, nikaa baby class.
1 plus 1.
Ukishafikanga class 4 unaonanga maisha inaanza kuwa ngumu.
Jumi nakumbuka nikiingianga form 1 nilikuwa nimesema sasa this time nataka kuwa serious na masomo. Ushaianguka class 8 alafu kaambia mzazi, najua nimekukosea, makosa yamefanyika. Lakini sasa nikiingia form 1 utafurahia hadi wewe.
Utapenda.
Hadi utafurahia. Kapiga form 1, form 2 wasichana nao ndo hao.
Form 1.
Form 2.
Form 2 sasa.
Form 2 sasa.
Form 2.
Funky zikaanza kufuatana hivi.
Form 2 sasa. Funky ndio hizo zinakuja ni mingi. As in ukiata unakuwa mjinga.
Ukiata funky.
Alafu in fact hiyo ndio time yenye wasio na kuchocha. Buda. Kwanza kuna kale kadem kaliniambia, ai Muna kwani leo akuji? Round hii unafaa uende.
Mlikuanga na nguo za funky.
Shika tu.
Ingo ni ya funky.
Shika tu, usiogope kushika.
Shika maybe
Hello. Uko wapi sahi? Tushaanza but kuja.
Acha nivae macho hii.
Come tu.
Ndio uzuri ya kuwa msichana.
Ni mkiwa funky mkuanga na nguo.
Na? Na?
Ile nguo specific.
Nguo special.
Tulikuwa na nguo Mimi nilikuwa na nguo specific.
Huwezi enda na Mbona uende na uniform?
Wewe unataka kuwa na funky na uniform? Are you normal?
Hata kama utaenda na uniform tunatolea huko.
Hivyo tu.
Nilikuwa na nguo specific yenye imeandikwa manumbers.
Tunatolea huko mbele.
Hiyo lazima, hiyo ilikuwa kitabu yangu. T-shirt chuo.
Booklet.
Hiyo ilikuwa phone book. Ilikuwa kwa matisho. Tunaingia tu hivi. Azina duliko, wewe ushaichukulia hadi best yako namba.
Ati niliambiwa nikupei.
Ati niliambiwa nikupei. Ati gani? Unaona hii niko hapa chini hii.
Usichukue hii ya Sylvia, anasema hii ya muende hapa chini.
But
Ujue na kuona sana, utaona jina Brenda udhani nasema hiyo ya chini.
ni mweli. Nasema ya chini.
Ukijaribu kuchukua hii ya juu tunakosana vibaya sana.
But fine, but by high school ilikuwa life fiti sana. Mimi sidhani kama naweza sahau
Ilikuwa life fiti.
Ilikuwa best.
life ya high school.
Like kama saa hii ukiniambia nirudi high school na sichapwi na unanilipa nitarudi.
Ilikuwa best.
By the way, hata ndo nilikuwa nakwambia Mona.
But it's very
Mimi siwezi rudi shule.
Kuna zile moments unaweza kumbuka useme naweza rudi high school.
Yeah. Yeah, it
Shule.
Kuna umesema kuna?
was nice.
Umesema kuna?
Kuna zile moments zenye unaweza
Kwenda nje tu.
Mi kama mtihani niliichukia na maisha yangu yote.
Hata si kwenda nje.
Ya na mtihani wasiweke sana.
Hizo
By the
Uingiange tu uwe tu
masomo.
siko ubaya.
unaingia tu masomo, una chill, unasikiza, unafanya nini na wasikuchape.
Siko ubaya. Mi sijui mbona walimu walikuwa na mtihani mingi. Hizi mtihani mingi zinakuwa za nini?
Hazikuwa zina make sense.
Fanya aje, niambie soma. Ukifika class yetu kuna KCPE unaenda kuifa. Si ati unanipe mtihani kuanzia tu class 1 nimeishi na mtihani.
Alafu na unapata ni internal exams ati Jesma, sijui Jesma 001
Imagine. Kwanza my internal, like what is it?
Targeta.
targeter.
Bro, ati kuna mtihani fulani ya
Hiyo kitu ilikuwa inanibo sana.
Ba.
yellow. Ya yellow ilikuwa gani?
Basi, makala.
By the way, yellow ilikuwa ngumu na ya green.
Makala unaona
Unashindwa, wewe ushaletwa mtihani unaona sasa hiyo yellow yellow.
Kulikuwa na ingine tena ya green. Ukiona, alafu walikuwa wanasema ati ukiona hii mtihani ya white ndo ngumu.
Imagine.
So omba ikuje ya yellow ama green.
Azini mkikopi mnapigwa emergency sasa.
Emergency sasa ndio ilikuwa ya white.
Ya white.
Oh my.
But sijui mbona walimu walikuwa na behave hivyo.
Walimu walituangusha mazi.
Ndo mimi hata najua mbona mwalimu akwe strict na unalipwa.
Unalipwa,
Na
Yeah.
wewe si ufanye kazi yenye tu imekuleta pale.
Fanya kazi yako.
Wewe kazi gani imekuleta?
Wewe umekuja kutuchapa.
Kusomesha. Wewe kuchapa imetokea wapi?
Unatuchapa kaa wanyama, unatuacha na scars.
Alafu sasa kuna ule mwalimu wa Kema ama Mao. Alikuanga na ujinga, ikifikanga sasa ile time yenye ni kuchapa, atumii kiboko. Akamwambia Buda, we ni mtu mzima. Anatoa mpaka koti yake, mnarusha Buda. Sasa unajua huwezi rushia, huwezi piga mwalimu.
Ai,
Inabidi tu ni uzipokee tu, na ni mangumi.
Ai, ai.
Zipokea tu.
Unazipokea tu na ni mangumi maze.
Mi kwanza mwalimu.
Sasa kusema tuanze kuchapa mwalimu, si utapata suspension ama
Exactly.
Mi kwanza mwalimu wangu wa chemistry mi nakuchukia tu bado siwezi kufanya nini.
So alifanya
Alifanya nini?
Alifanya nikafeli.
uko hapa saa hii.
Yaani
Ulikuwa unafaa kuwa daktari.
ningekuwa mwalimu sana, by then ningekuwa mwalimu.
Ai.
Eh?
Mimi nilikuwa nikuwe mwalimu.
Sasa uko hapa kwa podcast.
But nawafundisha tu.
Bado ni mafunzo.
Nikufundishana tu.
By then nilikuwa nikuwe mwalimu bro.
Kuliendaje?
Kiswahili nilichapa D minor.
Ai, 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 uko sure ulikuwa unafaa kuwa mwalimu?
Ai.
Si mwalimu wa Sunday school.
Oh, Unge specify.
So unge specify. Si tunadhani unasema hata maybe ungesema mwalimu wale watoto wale wa chekechea.
Exactly.
Ni mwalimu wa Sunday school.
Wale unawadansia.
Brother.
Unawadansia.
Ilikuwa mwalimu wa Sunday school juu.
By the way, wale wanasali
Wale wa chekechea wale sijui nasari sijui
Jesus.
Nasali,
KG.
Jesus.
yeah. Yeah, you are right.
Wale acha nitumie chekechea ndo nisiangushe tena.
Tuokote ama tuiache hapo chini.
Chekechea pre-unit.
Tuiokote ama
Hebu yokote chekechea.
ameangusha.
Nasali.
Wale wa chekechea. By the
Juu mi CRE nilipita by the.
Ah.
hata wewe sasa CRE ni nini?
Sorry sasa sina kupita.
Si ndo nakwambia nilikuwa nikuwe mwalimu wa Sunday school.
CRE ulianza ukiwa tangu watu waanze kwenda shule ulianza CRE.
So nilijituma.
CRE ama CRE?
CRE by the.
Sierra Leone.
Si CRE, ni CRE.
CRE ni CRE.
Oh, mimi nimeiweka kama neno. But wewe kusoma Kiswahili.
CRE.
Nani?
Kiswahili ulipata ngapi?
Mimi nilisoma Kiswahili. Mimi na mimi Kiswahili nilipita.
Sijui tunaongea.
Acha tu nikwambie tu ukweli.
Hiyo CRE ni ya Kiswahili, ni Kiswahili.
CRE gani wewe?
CRE.
CRE.
Alafu CRE ni English.
Kwani ni
CRE ni?
Kwa Kiswahili ilikuwa inaitwaje?
Wewe.
Ni CRE.
Ilikuwa inaitwa somo la dini.
Ndio.
Somo la D, I, D, dini.
Kuna mwingine aliuliza akasema somo la Biblia.
Na bado kulikuwa na IRE.
Ati masomo.
Somo la Biblia.
Oh, somo la dini, somo la dini la Biblia.
Bible.
Hapo somo la dini.
Yeye alisema somo la Biblia.
But education nje. Mwenye alikuja na education yani.
Na huyo jamaa, alafu unajua hata alikufa, hata sijui sisi tunafanya nini.
Education ni key kweli.
Like wangeacha tu akufe na hiyo nini yake.
As in tu Wakenya tuache kukopi vitu zingine.
Zitusaidie.
Alafu tena sijui.
Kwanza
Mi kwanza sasa ningekuwa na mang'ombe.
unajua shida ni nini? Shida hata si wa Kenya, shida ni Afrika. Sisi ndio tulianzishiwa hiyo masomo.
Yeah.
Like masomo haikuanzia nini huko Asia, Europe nini, haikuanzia huko.
Ilianzia Kenya.
Walituletea Afrika.
Sema missionaries na walikuja wakaanza.
Hao ma missionaries ndio walianzanga. Si msee mwenye aliintroduce masomo alikufa, alikuwa mzungu. Like from Europe.
Oh.
Na sasa kama alikufa.
Huyo jamaa, ona, huyo jamaa alikuja akaileta Afrika. Ndio maana unaonanga sisi tumekeep nini masomo sana into details na later itusaidii. Lakini watu wenye wanafanya vitu zenye si masomo, si about masomo, unakuta msee kama ni mtu wa tuseme tengeneza masimu nini, mnaanzianga hiyo do physics and all that.
Hizo ndo vitu zenye zitakusaidia kwa kitu yenye. Like kama unataka kuwa chef, si ndio? Unafanya nini? Unafanya nini kwa nini
Kwa shule
kwa shule? Like unaanza kusoma Kiswahili. What is that?
Kiswahili na basi wacha hata chef.
hata unafanya
Mimi kazi yangu nataka kushika kamera.
Yeah. What is
yeah.
Mbona Saimo anataka kushika kamera. Sawa. Mbona asome mimi wachana mimi. Mimi nilisema ni mwalimu. Mbona aende asome Kiswahili, science, physics ni sawa, physics naelewa.
English? Physics yenyewe tunaweza elewa.
Sawa. Lakini Kiswahili, science,
Mbona afanye agriculture tena?
English ni sawa.
Agriculture.
Agriculture sasa.
Agriculture unafanya nini? Alafu sijui mbona walikuwa wanatupima ati shamba ni yako.
What are you doing?
Yeah.
Wacha.
Ati
Sasa nimekauka, sina hata kitu ya kukula na siwezi
Project.
hii ni yako
enda kukula.
Mahindi.
Ati hizi cabbage ukipanda sitakuwa
umepanda mahindi, umepanda mpaka nini, mpaka hizi zinaitwa aje, sweet potato.
Wapi?
sweet potatoes,
Umepanda zote, so inafaa uende uchune pale kwa sababu uko na njaa, lakini huwezi toa hata mahindi pale.
Ni project.
Lakini pia wacha.
Na wanakuambia ni yako. So you're like
Ni yako lakini ni project. Like shule, like education in general.
Nikaa watu wa biology kwenda practical na mandizi na ukweli.
Hiyo kitu ilikuwa inanibua, lakini mimi acha tu nisidanganye, nilikuwa nakula hiyo mandizi.
Awe na unakaa.
Nilikuwa naikula.
Wewe unakaa.
Uoni vile nimekuwa myellow?
But tu kusema ukweli tu, mimi walimu pia nyinyi.
Yeah.
Jiteni mkutano hadi nyinyi mjiongeleshe. Jua amfurahishi na vitu
But sai
Kuna vitu tu zenye ufai kunini, ufai kuforsia mwanafunzi.
mnafanya. Hii
Kama unajua huyu mwanafunzi hata kuja kukua maybe mwalimu wa Kiingereza, usimchape.
mwalimu. Azini mbona unamchapa tu?
Na unajua mwalimu anajua what kenye utakuwa in the future ndio
Yeah, anajua.
Hawajui, hawajui, hawajui.
ama wajui.
Mimi naonanga kama anajua kwa sababu
Mimi kuna mwenye alikuwa anaambiwa wewe ni daktari wewe. Saa hii.
Juu ni ukweli, juu unajua hata ukiwa high school hujuangi unataka kuwa nini.
Wewe ulikuwa unajua.
ukishaingia kampo ndo unajua unataka kuwa nini.
By the way, ukishaingia ufike form 2.
Ukisha ama
Ati kampo. Ukishafika form 3 ndo unajua unataka kuwa nini sasa.
buda.
Ati unajua?
Yeah.
Form 3.
Mimi nilijua after high school.
Imagine ujuangi. Actually unamalizanga form 4.
Wacha nikwambie.
Mimi nilijua after.
Wewe unaona tu results zako venye zinakuja. Wewe ushajua mimi kenye najua.
Hapana. Unajua siku hizi kuna hizi nini, kuna hizi manini zinaitwa aje?
Hey, we.
Hizi mavitu mnakujanga kufanya nini kampo ama college.
Makosa.
Ya, kuna kama tuseme unataka kufanya course ya nursing, unakutanga kuna kama ulianguka math, unaweza fanya huko hapo kampo. Upite then uendelee. Una get? So ukifikanga kampo ndio unajuanga chenye unataka kukua.
Sasa wacha niulize tu. Ndugu yangu hapa alianguka kila kitu.
Nani huyu?
Kwani nani mwingine
Ni
Anaweza
anaongelea?
example. Ama ni example ama ni real?
Hii si exam. Oh, kwani mimi naongelea example?
ni real ama ni example?
Mimi naongelea example.
Aya, ni real.
Kwani ulinichukulia?
Aya, now let me now use as an example.
Yeah.
Sema.
Tuseme alianguka kila kitu.
Ni alianguka, tusiseme alianguka.
Tutumie tu example juu wenye unaona.
Ama tuseme Saimo basi. Wacha tutumie mwenye reality.
Juu sasa watu
Reality zaidi, okay, Saimo.
Unajua mademu wanapendanga watu walianguka sana.
Ah.
Sasa kama huyu anaweza pendwa sana, wacha kumunini sana kwa kamera.
Hiyo motivation mi sitaki.
Ajua sasa
Wacha kumnini sana kwa kamera. Huyu utastukia ameanza kwa ati nitumie namba.
Ashaenda. Msa anaenda wapi?
Sasa
So for example kama tulikuwa hapo kwa, let's say for example ameanguka kila kitu ama amepata grade.
yeah. Tuseme umepata maybe
Ama tuseme tu grade ya Saimo basi.
Grade ya Simoni.
CD minor.
Sema ulipata ni D minor. Haya.
Okay, sawa, D minus.
Let's say B minor.
Alijaribu by the.
Hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Alijaribu. Unajua unaingia jeshi.
Iko sawa. Hiyo hata si mwanajeshi. Nimeona manasi wengi sana wakiingia, hata lawyer.
Wewe ni lawyer hata.
Ah.
Unaingia pale unafanya inaitwa aje?
D minor.
Nenda hadi Kenya School of Law.
Bro. Huyu anaweza kuwa president huyu.
Huyu ni prezo mkubwa.
Huyu anaweza kuwa president.
Haya.
Wewe unacheza.
Unaona nini? Now that was nini point yangu ilikuwa inakujia hapo sasa. Huyu msee tuseme ameanguka kila kitu, si ndio? Ulikuwa unasema example ameanguka kila kitu. Huyu jamaa akienda tuseme college ama kampo, kuna zile course zenye kama alianguka kila kitu atafanya muda mrefu kwa sababu itabidi afanye kila kitu yenye inahitajika kufanyika.
So kama ulipata E bado unaweza enda kampo.
Unaweza.
Okay.
But hapo sasa ni pesa, kama mko na pesa.
But so,
Kama hamna pesa, buda inabidi
bas, do.
Na D minor.
tu unaenda.
Limano
Saimo, mimi nakusponsor wala.
Unaenda.
Bora uko na pesa unaenda.
Peleke MKU.
Na sasa kuna wale wenye hawakuchukua hata result.
Unajilipia hiyo fee full. Sasa si hao ndo wakulima. Lakini niliona pia ukulima iko na pesa, na nimeona ni watu wenye wanafanya ukulima ni watu walipita ma B, ma C plus, wanafanya ukulima mbaya sana.
Agrika pia kulima iko na do.
Niliona iko na pesa sana. Kwanza hiyo ukulima wa kuku.
Kulima and then nasikianga kulima pia lazima ujue season, like market.
Yeah.
Na lazima uko na akili tu.
Kama unaona sasa lazima ukuwe na
Kama
Lazima uko na
hiyo
kwa mtaa kuna
akili.
question.
Usipokuwa na akili uendi mahali.
Sasa let's say hii January, February tunajuanga ni maembe. Sasa si hiyo time maybe hii inamaanisha
Sasa unajua maembe maembe ni kitu yenye ni mti sasa unakongolisha meesha, so iko pa nikaa kwenyu sasa, acha tuseme kwenyu.
inamaanisha ni kitu ulipanda kitambo ianze.
Sawa.
Sawa.
Saa hii
Wametumia maembe, si ndio?
maembe zimetoka.
Maembe bado zinaendelea kunini?
Zinaendelea kunini?
Zikuisha ama?
Zinaendelea kukuja.
Zinaendelea kukuja.
Hapana, ziko.
Kwani wewe ni Mkamba?
Ziko.
Ziko.
Ni
Shida yako ni gani? Naongelesha watu weupe.
Ziko. Umetembea Machakos sana.
maybe anajua.
Naongelesha watu weupe unaongea.
Maybe
Mimi ni mweupe ndani.
Wapi?
Ndani, si ndio?
mweupe ndani.
Yeah.
Rongi. Wow.
Ni sawa.
Ndio.
So sahii unapata bado zinaendelea kuproduce.
Yeah, true, by the way. Ukikamua hiyo damu unakuwa mweupe.
Wewe ana damu.
Sawa.
But kwa kulima hapo lazima ujue market venye iko.
Yeah. Yeah.
Ya lazima ukuwe na akili tu.
Kama ni mambo ya onions, unasikia sahi onion ama hizi nyanya, tomatoes, mahindi, lazima tujue market. Kama kuna time market inaweza panda. Na let's say sasa hapo sasa ndo nasema inahitaji akili hiyo kulima.
Bedhaa pia mimi nishajaribu kuwa mkulima.
Lazima upande let's say
Alafu kaendaje?
Si nililima tu.
ikaendaje?
Sasa unaona akili ulikosa ndio maana uko hapa.
Western.
Si ungekuwa sasa billionaire.
Unajua kuna ukulima type mbili.
Mkulima mdogo na mkubwa.
So nilikuwa kwa
Alikuwa
So ilikuwa
hiyo.
mdogo.
Namaanisha kuna ukulima type mbili. Kuna ukulima ya kulima na kuna ukulima ya kufuga.
Oh, ulikuwa unafuga.
Okay. Ah, okay.
Ai, ukakula stock yote.
Ulikuwa unafuga kuku?
Nilianza na kuku.
Ziko.
Kama na
Ziko wapi?
Ulikula.
Kwa tumbo.
ulizikula.
Kwa tumbo.
Ulizikula tu.
But niliinvest.
Uliinvest kwa tumbo.
Ulikuwa unataka crates ngapi za mayai?
Hiyo day nilikuwa nakula mayai daily.
Unakula kuku na unakula
Na unakula.
So uliinvest nini?
mayai. Oh. Sasa hapo ulipata profit gani?
But unajua nilikuwa naangalia venye hii marketing iko.
Unaona kama uko mtaa.
So nilikuwa natoa naona ijaenda alafu sasa nafanya nini?
But si pia una network na pia
Unaona ijaenda unaamua kukula.
Lazima extra.
kwani ulikuwa unaziuzaje?
Ilikuwa expensive. Kienyeji bro.
But si
Sasa ungekuwa unaweka ungekuwa unaziweka hiyo time yenye unaona ni cheap, unaziweka, wacha zikue vifaranga.
Yeah.
Ya zikue kubwa, zitakutajia mob.
Sasa unajua jui kuku inaweza kufa siku gani?
Ai.
Na sasa ulikuwa una manage. Ulikuwa unafuga kuku?
But si una nini, si wewe ni mkulima wa kuku, si ndio?
Yeah. Yeah. Bado mimi ni mkulima wa kuku.
Unafaa
Bado.
But ziliisha, but nafikiria tena.
hiyo time ulikuwa unafaa kujua kuku inafaa kufanywa nini, inafaa kukula
Yeah.
Nilikuwa nishajua.
nini, inafaa kukunywa maji, inafaa everything.
And then
So
Nilikuwa naipe maji,
dawa.
hata ikiwa mgonjwa ulikuwa
chakula.
Yeah.
unafaa ujue vile inatibiwa.
Sasa si ikiwa mgonjwa hizi.
Juu hizo kuku zupata infection.
Yeah, kuku ziuzipa.
Ukiwa mgonjwa ndo unakula sasa.
Na imagine sema uko na kuku so moja. Imagine hizo kuku zote zipate ugonjwa. What will you do?
Si ni sherehe.
Unazidishi.
Ni farmer.
Sawa, investor.
Kweli kuna mkulima na relate na wewe kweli?
Huyu si mkulima.
Hapana. Hiyo ni joke. Yeah.
Ndio maana alienda chini.
Hiyo ni fantasy. Hiyo ni fun. Ai, tunazikula zikiwa infected.
Si ndio? Haina haja zikufe.
Lazima uzitreat. That's why hapo ndo unasikia lazima
Unazikula zikiwa uhai.
Unaona
Unajua, wacha nikwambie mbona na nilifanya hivyo.
ujue ni dawa gani.
Kuna time mzee wangu ashaifuga kuku. Alafu zikakuwa tu gonjwa kidogo, zikadedi zote.
Hakuna yenye ilibaki
yeye hakuwa mkulima. Hakuwa mkulima.
Alikuwa mkulima mdogo.
small scale.
Mmoja hajajua kuzitibu.
So Zikatupwa. Hiyo kitu iliniumanga hadi wa leo inaniumanga.
Ay.
So nakonga na trauma.
So ukiona tu kanaanza kusinzia hivyo unapita na kisu.
So nakonga na trauma.
Hata si hivyo.
Alafu kakwanga kajinga.
Anaziona weeks before. Anajua ile itakuja kuwa gonjwa.
Ile inakaa ile kwanza hii jogoo niliona jana, niliona hii jogoo haitembei.
Dalili.
Sijui kwa nini haitembei. Ilikuwa inalala.
Kidogo ndio hiyo imelalalala.
Inalala inasinzia.
Unaiangalia, unaishikanga tu, ukisikia vein bado inapitisha damu. Ah, kata kucha. Juu you don't know about tomorrow.
Ya, afu unajua kuku anakuanga wajinga sana. Anaweza kuwa si mgonjwa but analalanga style fulani, anarusha mguu huko. Wewe unadhani tu amekufa. Unakuja unafanya hivi afu asongi.
Ala.
Wewe unafanya hivi asongi, alafu unashtukia amekushtua kama ametoroka.
Aya.
Unajua kuku.
But Kenya nafikiria kufuga ni bata mzinga.
Sasa hiyo ndo huwezi kula. Unajua kuku
Hiyo huwezi kula sasa.
Unajua bata mzinga hata ukijaribu kuchinja na inajuanga.
Bata mzinga, bata inajua.
Unajua.
Inajua tu, azina hata ukitaka kuchinja ufai kufikiria.
Alafu unajua inakuanga na sumu, inakuanga na sumu yake.
Yeah. Iko na hiyo
Inajifanya azina ikijua unataka kuchinja.
Inapelekanga sumu kila mahali.
Inajiweka kila mahali,
inaweka sumu.
So huwezi kula hiyo nyama.
so huwezi chinja. So unafai unafikiria huko.
Unaitai mingi.
Ukikuja tuna
Unakuja na silasha. Unajua silasha?
unajifanya unachapa manyazi alafu unaona wewe golf inachapwangwa. Si.
Unaisilash kichwa. Chwa. Haitasonga. Alafu uzuri yake haitorokangi kama kuku. Unajua kuku ukikata kichwa inatoka mbio sana. Hata sijui utaishikia wapi.
Lazima
So bata mzinga haitokangi mbio. Inakaanga tu hapo tu.
Haikuwa imeamini imekufa.
Nini hiyo?
Sijui nani kuku.
Iko ngangi imeamini juu kuku inaweza ikiwa hivyo inaweza kaa one day ikiwa hivyo bila kichwa.
Kuku haiaminingi imekufa.
The whole day.
Bora imeshatoroka.
Uliza Saimo.
Ndio mimi nafikiria kuinvest kwa nguruwe.
Kwa nguruwe sasa wewe
Usikize kwa nini?
But nakuelewa, naweza
ngoja.
Unajua soon kaa kuna msee aliwekewa hizo unaitwa kidneys za nguruwe.
kuelewa. Oh, kidney za nguruwe na akasurvive.
Ali survive 2 months. So maybe hiyo technology ikiendelea, unajua next time nguruwe utakuwa unanunua na mita na
Wait, acheliwe kio?
Nilishasikia hiyo story.
kidney.
Kidney ya nguruwe.
nakakaa 2 months.
Na akasurvive.
2 months alafu akadedi.
So by the time ina evolve, nikiwa nimegather kadhaa, nitaanza kuziuza mita na juu zitakuwa priceless pia nguruwe
Sasa
But acha hata sahi nguruwe ziko na market sana.
tutaanza.
Kwa sababu sahi hauwezi ukapata nguruwe hivi rahisi. Like nguruwe zinakufa sana. Like they are not in the market. Market.
pork.
Ya pork iko kwa market. Ndio unaona sahi pork ni expensive. Ukienda kwa nini? Alafu ununue ati pork ya kitu kama so 3, unawekewa kitu hivi. Yeah.
Ni ukweli.
Ni true.
Sasa ulikuwa unataka kuwekewe.
Hebu nunua nyama ya so 3 na uwekewe pork ya so 3 uone gani ya fadhali.
Sasa so
Pork ni pesa ngapi?
Hiyo ako na njaa, uone anaiona.
No, enda ukule. Ishe udishi.
amesikia mambo ya pork. Ako
Ishe udishi.
Amesikia tu pork. Wa!
But kulima, as in ukulima in general.
Na anaweza tuambia pork ni pesa ngapi?
Pork. Siku ya maana ni nyama tu.
Hapana, kitu ya maana ni kushiba.
60.
6K ni wewe, 6K ni nini?
60.
6 so. You see?
Pork 6 so. Kwani kwa kilo moja? Kwani iko na?
Yeah.
Yeah.
Mimi nakwambia hiyo kitu ukinini ukifuga uko sawa.
Si ni market, ni market.
Sasa kitu yenye Mungu alifukuza shetani
Sasa hapo.
Si unajua hadi mashetani.
Unajua mpaka
Kitu iko na shetani unauziwa 6
Oh,
na
so.
unaelekewa nini evil spirits zilikuwa.
unakula na unakula.
As in kitu yenye Mungu aliambia shetani ziende tu ndani yake alafu
Lakini hebu niwaulize. Hebu niwaulize.
Yeah.
Ni vibaya kukula pork?
ni vibaya.
Kwa nini?
Ili ina depend na wewe.
Sijui ni pork.
Biblia
Biblia imesema
Ina depend na wewe.
Biblia inakataza.
imekataza wapi?
Matthew.
si Matthew.
Nionyeshe.
Si Matthew.
Yes, si Matthew.
Ni wapi?
Umeona ameandika.
I think ni mahali Leviticus.
Leviticus chapter Matthew no place yenye hizo zinaambiwa ziende.
Matthew, si Matthew.
John.
No. Achia hapo mna. Ni nini?
Guesswork.
Simfanye hivi.
Genesis.
Simfanye hivi. Si uko na wifi?
Pork.
Hebu
Oh, mic yangu ni mbaya. Hata tunamalizia hapo.
Tunamalizia tu.
So guys, so umesema kula pork ni vibaya?
Mi sijui
I think tuta come into conclusion because hii sasa ni debate ingine.
But kitu yenye tu shetani, kitu yenye tu Mungu alisema shetani ziende ndani bado, but ni sawa.
But
Imagine unakula shetani.
Hapana.
Ah, hiyo si
Hiyo si shetani.
Hiyo ilikuwa hiyo time.
Na ni wale wenye waliwekwa. Si ya
Ni zile nguruwe za hiyo time, si sahi.
Sahi kwani nguruwe si bado si, ni hizo ndo zenye tu zilizaana.
Hapana.
Hizo.
Zilienda zikadrown.
Hizo zilienda, si ziliendanga
Zilienda zikadrown kwa nini?
Kwa nini ya kwa ocean.
River.
Ndio unasikianga ocean iko na mashetani. Yeah, ocean iko na mashetani.
Juu ya hizo nini, spirits.
Juu ya hizo nguruwe sasa.
Sasa zilitoka kwa nguruwe.
Alafu mtu ananiambia kwa nguruwe.
Zilitoka kwa ngulu
Kokoto tena.
Wanisaidie na maji.
Hey.
Rada.
Hiyo mambo. Hiyo stuff tutakuja na evidence.
Yeah.
Leviticus. Mimi ninajua ni mahali Leviticus.
Me, I want the verse. Ndo niamini cause
The chapter and the verse.
Lakini nguruwe ni tamu, mbona tukatazwe?
But watu hukula. Watu bado hukula huko nje. Sasa sijui
Hiyo ni venye utajiambia tu.
even Christians wanakula.
Mimi naweza
Christians wanakula pork. Si kuna
Wenye tu najua wakuli ni Muslims.
yeah.
Juu wanaiabudu.
Eh?
Wanaiabudu.
Wahindi ndo ati wabudu.
Kuna wenye wanaabudu. Pia Muslims kuna wale si ati waabudu.
Wahindi.
Wahindi ni wa ng'ombe.
Oh, Wahindi.
Wahindi ni wa ng'ombe.
As in muhindi atiwezi kula ng'ombe.
Haezi.
Sasa juu ni Mungu
Sio
Unakula Mungu wake.
wake.
ni Mungu.
Oh, unakala.
Bro, ng'ombe unaita ng'ombe Mungu?
Anakula Mungu wake bana. Haezi kula.
Serious?
Kenye nakula unaita Mungu?
Sasa sio ni religion sasa ya Buddhi.
Ya juu ya story. Ya juu
Ni inaitwanga Buddhist ama
Hiyo si Buddhist, hiyo ni
hiyo ni Hindu.
oh
Hindus.
Hindu ni ya Wachina.
Hindus. Oh, ni wa China.
Buddhist ni wa China.
Religion tena.
Pia Wahindi kiasi.
Yeah, na pia nini pia hawa nini wa Thailand hao.
Lakini but ni sawa tu.
Sawa nini?
Inakuuma ni tamu.
Kodi.
Eh?
Nguruwe ni tamu inakuuma.
Mbona bado na try kufikiria hatuna kenye nakula ati unaabudu.
Mi nakula. Mi hata ningekuwa mwindi ningekuwa nakula. Mi sasa nikose tu kukula nyama juu ati juu hiyo ni yenyu.
Basi. Kama
Mi nakula.
kwanza ya mbuzi.
Sasa hata unakulanga nyama kweli?
Wanakulanga lakini si ya kila kitu. Ka kuku wanakula.
Niliona mse fulani alisema ati Temo alikuwa anateseka, hakuwa iambiwa asikule nyama nini, lakini sasa hivi venye ampata pesa ndo daktari anamwambia unafaa kula vegetable.
Anaambiwa ati kula greens. Hiyo ujinga anaweza piga daktari kofi mad.
Veggies. Ai.
Alisema mi sijali, wacha nikufe, lakini ndo
Lazima nikule.
Unajua hiyo kitu by the way inakuanga mbaya sana.
Yeah.
Ama unakuta msee anakuambia, ama unakuta msee anakuambia ati wakati unateseka anakuambia ati usijionyeshe.
ati Temo
Akwambii usijionyeshe wakati unateseka, lakini wakati uko na pesa anakuambia ati mbona unajionyesha?
Ati unajionyesha.
Like really? What is that?
Ati mbona ati huyu juu ya pesa kidogo sio unatupostia. Mimi ndapost.
Mimi nitapost.
Mimi nakwambia ndaenda Mombasa hata kama si picha ya kupost ndawapostia.
Hivyo.
Hata vile niko hapa nitawapostia, mnitulie.
Hata nikiwa na deni yako ndakupostia tu ujue tu niko ni huyu mimi na niko na deni yako na ndo huyu mimi.
Wanakula pesa yako.
Nakula kwani kuna pesa ya mtu mwingine by the way, mtu wa kunikopesha.
By the way,
Unatafuta mwingine wa kukukopesha.
Eh?
ulilipa?
Ah, bado sijalipa, aliniachia.
Ah, wewe uko
Yaani tangu dek.
Eh?
Ilikuwa dek kama ilikuwa mtuli.
Tuliongea fiti, nilimwambia. So ilikuwa boy fulani nilikuwa na deni yake, alafu nikaenda Mombasa na pesa yake.
Anakuona una enjoy Mombasa.
Ana post.
Nilipiga picha nikapost.
Afu anakutext. Wewe uko Mombasa na
Alicomment, hakunitext, alicomment.
Alicomment kwa Facebook.
ana comment, wewe uko na pesa yangu na unaenda kujibamba.
Eh? Unajibamba na pesa yangu? Nikamwambia yes, this is your money.
That's why nilikukopa.
Nilikukopa nitumie.
Kwani mbona nilikukopa?
Tulia, nitakurudishia.
Nakurudishia.
Kwani nilikuwa nakopa zikie kwa nyumba?
Relax, I'll give you back.
Si ati, wacha nikwambie, si ati nikikukopa inamaanisha nateseka. Hapana. Niko na tu pesa ni venye nataka kuongezea niende mahali pengine.
Yeah.
Eh?
Yeah, that's true. That's true.
Wameget.
So wacha kusema ati oh nini hiyo. So guys, thank you sana for watching. Hata
Ilikuwa mambo ya hiyo mambo ya high school na nini. By the way, wase wa high school wako midterm na I hope wana relate na kenye tunaongea because
Yeah. Ah, lazima.
Si memory moja
lazima wa relate.
Watu wa Vybz Kartel na kina Konshens wanaweza kosa kurelate.
moja tu pia kusonga ama.
Ah, hawezi kosa. Sijui walireact aje wakiona Vybz Kartel akiwa released.
eh? Nani?
Vybz Kartel alikuwa released Sasa alisumbua.
Sasa alisumbua.
Kuna wengine walikuwa wanauliza kama hao ni Vybz Kartel au
Azi. Ni vibes tu.
Lakini huyu jamani amenona uso.
Bana, si uso peke yake.
Kwani nimeona kwingine.
Hata yani kuanzia tu hapa.
Then we go.
Anakaa.
Ama Vybz hayuko ni Kartel tu.
Unajua tena hasa anaweza kuwa alirelease mtu
Bilisha.
Baby liishe kama kila Kartel.
mwingine. Anaweza kuwa alirelease mtu mwingine anatudanganya ni Kartel.
Ah.
Alafu akamchora matatu huko kwa cell.
Eh.
Unajua.
Wakamfundisha kuongea
Juu hadi sauti yake si ile.
So sauti hata
kidogo. Mpaka huyu Kartel wa Kenya anaimba kicartels vizuri kuliko huyu Kartel.
Eh. Hadi kumshinda.
Anapea competition.
Yeah. Like
But hadi huyu amenona kumshinda.
ule mwenye alireleasiwa.
Eh.
Oh, ameniona.
Amenona kushinda huyu wa Kenya.
Sasa unaona maisha ya jela ni tamu.
Maisha jela ni tamu. Maisha jela inakunonesha uso bro.
Lakini Kartel alikuwa anakula vile anataka.
Unajua afadhali usiwahi tamani kunona uso, acha nisikudanganye.
Walikuwa anakula tu.
Huyo jamaa alikuwa anakula vile anataka. Huyo jamaa alikuwa maisha poa.
Wewe alikuwa live.
Wote kwa jela hata sijui nini.
Unajua alikuwa analetewa mpaka wasichana akiwa huko ndani.
I think niliambiwa ni ugonjwa, hiyo yake ni ugonjwa.
Makonjugal visit.
Eh, si ndio?
Kwa anapiga shughuli huko tu, nyinyi mnasema ati yo kwa jela watu wanakaukiwa.
Kuna jamaa ako na pesa. Nyinyi mnasema uchumi ni mbaya. Ndio nawaambia, wacha nikwambie jela ni tamu design yenyewe. Wewe ukisema hapa nje ni uchumi ni mbaya, kuna mtu mwenye jela.
Alipirent.
Usicheke. Stop laughing bro.
Alafu amewekewa mpaka
My brother, stop laughing.
It's
Kuna mtu
karedio
serious.
mwenyewe, first of all, security yake ni maximum security.
Tight.
Unalindwa na nani?
Na Mungu tu.
Ule jamaa akipeleka OC, security mbele.
nyuma.
Atembei gari OC urudi wako hapo.
In fact mpaka akiwa kwa OC wamemfunga ile pingu hapo.
Akona allowance.
Ndio kitu isimfanyikie.
Yaani ile security iko pale.
Hata hapangangi line.
Leni gani wewe ule na president same WhatsApp group.
Express.
Magari zinakufuata.
Eh? Bro, mtu mwenye akienda kucheza boli wanafuatwa nyuma. Ah, wewe wacha wewe.
Yeah.
Wewe ndio unateseka. Kuna watu wako jela wanafurahia. Bro, ufanyi kazi yote.
Kabisa.
Wewe ni kukaa kukula.
Oh, unakula.
Msee analala saa 9.
Lakini unafanya kazi huko. Naonanga wanafanya kazi.
But kazi zao si ngumu.
Eh?
Ah!
Ni ngumu.
Nishaenda jela. Kutembea.
Unaenda kwa chief.
Nilienda kutembea.
Ulienda za chips anakuambia ufagie lami kutoka huko kwa stage
Ah, hiyo ni jela gani?
Kamiti. Nimekuwa Kamiti.
Kamiti buda. Unajua mpaka wako na shamba wewe.
Eh.
Si yao.
Sinaona kwamba nimekuwa huko, tulikuwa tumeenda
Na si
Shamba lakini si yao.
kutembea.
ya government. Ya nini makarao wa jela.
Kwani wewe sinaona kwamba wala sio naishi life fit. Msa lala saa 9. Saa 9 saa 9, saa 9.
Shashisha. Hey.
Kokote ama.
Lakini afadhali mimi.
Kokote ama.
Tulia, tulia, relax. Wacha nikwambie kitu moja. Mse saa 9 ashakula sapa, amelala. Bro, saa 9 uko wapi? Uko kazi.
Saa 9 unaamka bana, unapigwa na baridi, unataka nani?
Hawamki saa 9, wameamka 5.
Wafungwa. Alale saa 9 amke 5.
Alali saa 9 ya mchana, ya usiku, saa 9 ya mchana.
Analala ya mchana.
Washakula sapa, amelala.
Ah?
Au ai.
Sapa saa 9.
Alafu uamke saa ngapi? Una saa 8 unasikia njaa.
Utaamka kesho 5.
Sasa si saa 8 uko njaa buda.
Saa 8 iko mbali. Saa 1.
Oh my God.
Tulia, siwe ni mfungwa. Si serikali inakushughulikia kila kitu, mbona unateta?
How many meals?
Ni 3.
3. Ya kwanza
Kushua ni 3.
Asubuhi wanakunywa uji huko ma 5.
5 asubuhi.
Uji peke ya mama.
Alafu saa 4 wamekula lunch.
Saa 4.
Alafu
Saa 9
sapa imeshaisha. Hiyo ni njaa bana.
hakuna. Wako
Hiyo ni njaa.
From saa 9.
Yeah, from saa 9 mpaka 5 na hiyo
Mpaka 5.
bro, huwezi elewa.
5 na hiyo 5 ni uji.
Hauwezi elewa, hauwezi elewa. Ndio maana Vybz Kartel amenona uso. Huwezi elewa.
Ah, no.
Uji.
Soft life.
Hauwezi elewa bro.
Ona.
Soft life.
Soft life bro.
Mi kitu tu naombeanga wasee. Mi kitu tu naombeanga wasee ni wasifanye hizi mistakes za kwenda cell.
Eh?
Acha mtu asifanye mistake aende cell.
Eh.
Hiyo freedom ni muhimu.
Achana na wizi tu.
Freedom ni tamu.
Freedom ni muhimu, si ati nini. Cause pale buda
But ukifeel hiyo life ni tamu, unaweza enda tu, sio shida.
Ka high school ulikuwa bounded hapo unasikia.
na bado unasikia tu buda kutoroka, unaruka tu.
Sasa high school ndio watu walikuwa wanasema ni jela.
Hey, imagine sasa uende the real jail.
Unatii.
But ni sawa tu. So guys, thanks sana for watching.
Bila tulikuwa tumejiintroduce hata.
Hata mkujiintroduce, but ni sawa.
Iliflow tu.
Jiintroducing.
Yeah, tukimaliza.
So hapa ni Aleki.
Manu.
Ya Arjun Michael.
Umepunguza sauti, unaweza dhani
Social media zote. Social media zote Arjun Michael. Sana sana nini IG msiingie sana, lakini mnaweza ingia mnisupport, but most of the time YouTube na TikTok ya huko mnaweza nipata faster sana. Na huko muende msubscribe na mtaenjoy sana.
Ndio hiyo sasa.
Yeah. Arjun Michael. Yeah.
Oh, ni mimi. Yeah guys, so thanks sana for watching. Imekuwa true. Jina langu ni ile ile tu, bado sija change. Nikichange ndo waambie, si ndio?
Yeah.
So see you on the next episode.
Yeah.
Ah.
Shinde poa.
Na mshinde. Oh, poa.
Ndio venye mnataka.
Sasa tuende next.
Twende nalo.
Naona Malkia amefika.
Malkia.
Malkia hata
Ladies and gentlemen, welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Muna. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki.